Mambo vipi Tanzania? Habari ya muda na wakati kama huu. Karibu katika ulimwengu wa burudani wa Bill Media, na leo tupo katika nyanja ya kisiasa. Joto la siasa limezidi kupamba moto nchini Tanzania, na hii ni baada tu ya kipenga cha kampeni kulizwa rasmi na kuruhusiwa kwa wanasiasa kujinadi kwa wapiga kura wao na wafuasi wa vyama vyao. Unajua hivi karibuni wanasiasa wamepewa nafasi ya kwenda kutangaza ama kunadi sera zao kwa wananchi ili waweze kuwachagua katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge, lakini pamoja na madiwani. Sasa vyama viwili vikuu ama vizito ama vyenye upinzani mkubwa nchini Tanzania, yaani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ACT Wazalendo, wameonyesha dalili za wazi wazi kwamba ni watu ambao wanasapotiana au wana elementi za kuungana kama Ukawa inarudi inarudi fulani hivi. Ni kwa nini? Ikumbukwe hivi karibuni mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, Tundu Antipas Lissu akiwa Zanzibar alimnadi wazi kabisa mgombea wa urais wa Zanzibar visiwani kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamadi kwamba ndiye mkombozi wa wana Zanzibar, kwamba waache tofauti zote, lakini ukweli ni kwamba kwa muda wa miaka 35 mpaka sasa Maalim Seif Sharif Hamadi ndiye mtu ambaye amekuwa akiwatetea wana Zanzibari, akiwapigania na ni mtu sahihi kuwaongoza. Sasa unaona kwamba huyu ni mtu licha ya kuwa wamesimamisha mgombea pia wa urais Zanzibar, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini jukwani amemnadi wazi wazi Maalim Seif kwamba ndiye anafaa kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar wa Tanzania visiwani. Lakini pia Zito Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama pia cha upinzani cha ACT Wazalendo Tanzania, naye kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii aliandika wazi akiwataka wana Kigoma kwamba wakusanyike kwa wingi kumpokea Tundu Antipas Lissu ambaye huyu ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema. Sasa unaona ni namna gani viongozi hawa wakubwa wanavyozidi kupigiana mapande, kupeana mashavu kwenye majukwaa yao. Sasa Zito Zuberi Kabwe alilipa hisani ambayo ilifanywa na Tundu Lissu akiwa Zanzibar kuhusu kumpigia upatu bwana Maalim Seif Sharif Hamadi. Sasa naye Tundu Lissu baada ya kufika Kigoma katika mkutano wake wa kisiasa huo, akinadi sera zake na kuomba wana Kigoma wamchague yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alimnadi wazi wazi Zito Zuberi Kabwe kwamba yeye amekuwa ni mtu bora ambaye amewapigania wana Kigoma Ujiji, akapambania haki zao, akina mama kawapa haki zao na vitu vingine kama hivyo, lakini akatamka wazi wazi kwamba ndiye mbunge sahihi wanayetakiwa kumpigia kura. Ikumbukwe huko huko Kigoma Chadema wana wabunge na wana madiwani pia ambao pia itakiwa hawapigie upatu, lakini jiulize ni kwa nini kampigia kampeni Zito Zuberi Kabwe. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bill Media, mimi na wewe tunajiuliza maswali haya kwamba je, tutarajie kuona vyama hivi vikiungana hapo karibuni? Lakini kama sheria na tume ya uchaguzi inavyosema wao walishachelewa. Sasa je, hii ina maana gani hawa ndugu kupigiana upatu kwenye majukwaa ya kisiasa? Je, ni ile kwamba nguvu za upinzani zinaungana kwa ajili ya kuibit chama tawala? Mimi na wewe hatufahamu. Tuachie comment yako hapo chini ili tujue una mtazamo gani.